Asifiwe sana. Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Lakini kabla hujafikia hapo, kuna kitu nataka nikufundishe.
But before there, I want to teach you something.
Kuna kitu nataka nikufundishe.
I want to teach you something.
Kuna roho ya mwanamke huwa inatembea. Kuna roho ya mwanamke huwa inatembea.
There is a spirit of a woman that is loitering,
Na inatembea katika jamii yenu.
walking in your family,
Na inatembea katika ndoa yako.
walking after your marriage,
Na inatembea katika kazi yako.
after your work.
Hiyo roho ya mwanamke ikiondoka, roho ya mtu mwanamke muuaji ikikuondoka, ikitoka, boma lenu litapona,
That spirit, when it comes out, that spirit of a woman who kills, when it gets out, when it gets out, your family shall be saved.
jamii yenu itapona.
Your family shall be saved.
Kuna mtu ana Bible,
Someone in the Bible,
afungue nami katika kitabu cha Mathayo
in the book of Matthew 22,
22 mstari wa 25.
verse 25.
Mathayo 22 mstari wa 25.
Matthew 22, verse 25.
Mathayo
Mstari wa 25.
22:25 inasema hivi: Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa, akafariki, na kwa kuwa hana mzao, akamwachia nduguye mke wake. 26. Vivyo hivyo,
Wachi hapo. Malizia hiyo 26.
vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Bwana bariki maandiko.
Amen.
Funga Bible yako. Mtu mmoja anajitokeza. Mtu mmoja anajitokeza.
Someone is
Anasimama mbele ya Yesu.
standing before Jesus
Anamwambia Yesu, kule kwetu
and tell Jesus, in our home,
kuna mtu mmoja, ndugu mmoja, walikuwa wamezaliwa saba.
there's one brother, they were born 7.
Alioa mke.
He married a woman.
Alipooa mke
When he married,
akakufa.
the woman died.
Na alipokufa hawakuwa wamepata mtoto.
And when she died, they didn't have any child.
Ndugu yake mwingine akarudisha ile mke
The brother to this married the wife
ili azae watoto kwa sababu ya ile jamii.
so that they can continue that family.
Tena akakufa.
Then he died.
Tena wa pili, wa tatu, ikaenda mpaka saba, wote wakakufa.
The third one, up to the 7, all of them died.
Ukiendelea kusoma inasema alafu yule mke akakufa.
When you continue reading, you will find the woman also died.
Ndio nakwambia kuna roho ya mtu mwanamke
That's what I'm telling you, there is a spirit of a woman
na kuna roho ya mtu mwanaume.
and there is a spirit of a man
Hii roho huwatembelea watu,
that is visiting people.
na hii roho inaweza ua watu wote kwa boma na imalize.
And it can kill everyone in the family.
Ikishamaliza watu wote,
And when he kills everyone, the spirit also dies.
alafu ndio inatoweka. Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living.
Hii ni fumbo kubwa nimekuja nayo.
This is a great revelation I have.
Usiponifuata hutapata jibu.
If you don't get me, you will not have an answer.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Wewe utabakia kwa mtu mwanamke,
You will remain in the spirit of the woman.
lakini nimetoka kwa mtu mwanamke.
I've come out of the woman.
Ile roho ya mtu mwanamke ndio ile inakula boma yenu.
That spirit of a woman is what is after your family.
Kuna uwezekano inakuja na mfano ya mtu mwanamke
There are chances it's coming like a woman
ama inakuja na mfano wa mtu mwanaume.
or like an image of a man.
Nilitembea kwa boma moja,
I visited a family.
nikasikia mtu anasema kila mwezi wa 4
I had someone every month of they normally bury.
huwa wanazika watu, lazima wazike mtu, na wanazika yule mtu amekufa kwa njia ya accident.
They must bury. And they bury people who have died because of that.
Kuna roho ile ya mauti, ndio ile roho inaongelea ya mtu mwanamke.
There is a spirit, but that's the spirit I'm talking about.
Ukitembea kwa njia, ukienda kwenye ushago,
When you go into your village,
utapata kuna kasehemu tu hata hapa Nairobi
you find there's a place even here in Nairobi.
haiwezi kapita wiki moja kama accident haijafanyika hapo.
A week can't pass even without an accident.
Ina maana kuna karoho kako mahali pale.
It means there's a spirit in that place.
Ikifika Masaka na inuka kumaliza watu.
When that time comes, it raises to finish people.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Lakini sasa siongei mambo ya barabara, naongea mambo ya kwenyu, naongea mambo ya kwenyu.
I'm not talking about the road. I'm talking about your family.
Ile boma nilitembea ndani
That homestead I visited, it was
ilikuwa kila mwezi wa 4
When it comes to April,
wanaanza kuulizana tu ni nani atakwenda.
they start asking who is next.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Lakini sasa siongei juu ya ile boma, naongea juu yako.
I'm not talking about that house. I'm talking to you.
Angalia, kuna biashara ulianzisha au kwenda mbali ikakufa,
Look, there's a business you started. You didn't go far, it got finished.
ukaenda ukafungua ingine, haikwenda mbali ikakufa, ukaenda ukafungua ingine, ikaenda tena ikakufa.
You started another one. You didn't go far again, it finished. You opened another one. It got finished.
Ama ulipata kazi ukafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili kazi kuisha, ikaenda imeenda sawasawa hivyo.
Or you started you got work. You did the first month, the second month, it going like that, like that.
Kuna roho inakumalisha.
There is a spirit after you.
Lazima tukamate hiyo roho.
We have to capture that.
Tukishakamata hiyo roho, wewe utapona.
When we capture the spirit, you'll be free.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kale kandege kengine kanakulanga kumbe kumbe.
There is that bird that normally gets to the termites.
Hiyo labda watu hawataelewa vizuri.
You not get me well.
Kuna kandege kengine kale kanakulanga vifaranga.
There's that that eats chicks.
Kanafanyanga timing kwa umbali.
He normally did his timing from afar,
Na ikikuja tu sharp inachukua.
and he captures from at a very high speed.
Ndio vile shetani anafanya kazi katika maisha yako.
That is how devil do work in your life.
Ndio vile shetani anafanya kazi katika boma yenu.
That is how devil do work in your family.
Ndio mnaona mwaka huu tumependana kabisa.
That's why you see this year we are in love.
Mandugu na madada, tutaanzisha hata kaseti ni fulani.
Brothers and sisters will start even a meeting.
Kitu mmoja inatokea kwa inawafyeka pa,
Something from nowhere comes and they separate until you are finished.
inawamalisha. Mtakaa mwaka mmoja, mwaka wa pili, tena mnajikuta mnasema hatukai vizuri, tunakaa vibaya.
You stay 1 year, the second year, you start another gathering.
Tena mnarudi mnakusanyika.
Again, you gather.
Mkitaka kusonga hatua fulani, kale karoho kanakuja kanawafyeka.
When you start moving, that spirit comes and finishes.
Kama ni mwanamke ameoleka,
If it's a woman, she's married,
ndoa ikakufa,
then she divorced.
akaenda kwa ingine, tena ikafanyika hivyo, akaenda kwa ingine, tena ikafanyika hivyo.
She goes to another marriage, the same thing. The third one, the same thing.
Kuna karoho, kuna karoho, kuna karoho ka huyu mtu mwanamke lazima kaondoke, ndio maisha yako ibadilike.
There's a spirit. There's a spirit. There is a spirit. For this woman, it has to be removed for your life to be.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Haujanielewa.
You have not gotten it.
Unaanza kuweka tu pesa kwa akaunti.
You start saving in your account.
Wakati unaweka tu pesa hauoni matatizo.
When you save, you can't see problem.
Wakati tu pesa tumefika, unataka kutimiza maono yako, mtu anatokea kule anakufa.
When you have accumulated, you almost get into your dreams. Someone gets dies.
Mtu akisha kufa unabomoa ile akaunti yote.
When someone dies, you get into their account.
Sababu ya ile roho ya huyu mtu mwanamke, sababu ya ile roho ya huyu mtu mwanaume.
Because of that spirit of a woman, because of the spirit of a woman, praise the name of the living God.
Na Mungu asifiwe sana. Na inafanyika hivyo mpaka wa leo.
It happens even today.
2012 nilikutana kwa kanisa hapa na mtu mmoja mwanamke
2012, I met with someone, a woman.
ameua wanaume mpaka wameenda wamefika saba.
She had killed 7 men.
Saba.
7.
Akafika mahali akasema mimi kuoleka sasa sio.
She reached a point, she said, marriage, no.
Sasa unaona tamanio la kuoleka limekufa.
You see now the desire to get married,
Shetani alikuwa ndani mwake kumaliza wanaume.
devil was in her to finish men.
Na hata kuna wanaume wengine utawapata.
And you find even other men.
Alioa mke wa kwanza akakufa.
He married the first one, he died.
Akaoa pili hivyo.
The second one,
Na imeenda mpaka hata imefika saba.
up to the 7.
Sasa imefika mahali hata kama ni mwanamke ama mwanaume anahama kutoka Nairobi anaenda Nakuru.
Now it reaches a point, if it's a man or a woman, they move from one place to another.
Na akifika huko anajaribu kudelete hili neno la kusema mimi nilioa akakufa ama nilioleka akakufa.
And they delete that thing of marriage.
Anasema sijaoa ama sijaoleka.
They say, I'm not married or I'm not married.
But akishaoleka tu na akishaoa, mwaka mmoja, mwaka wa pili mtu kufa.
When they settle in marriage, the first, second year they die.
Ni roho.
It's a spirit.
Na hiyo roho imetesa watu wengi.
And that spirit is
Inasababisha hata maisha ya watu imeharibika.
it's making people's life to be suffering.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Leo ni Januari tarehe 16.
Today is 16th of January.
Si maajabu pata mtu anakuambia amekwenda kwa makanisa tatu sasa.
It's not a miracle to
Tangu mwaka huu uanze amekwenda kwa makanisa tatu.
since this year started thrice.
Kuna roho iko ndani mwako inakukula.
There is a spirit of that
Kuna roho iko ndani mwako inakuhangaisha.
There is a spirit after that person.
Mwaka huu Mungu akusaidie kutokea sasa hivi, kutokea sasa hivi.
This year, God to help you. From now,
Ile roho iko kwenyu
that Name of the living God.
Haujawahi sikia mtu ananunuanga ng'ombe inakufa
You have never heard of someone purchasing a cow and it dies.
na haikufi ikiwa kidogo,
And it's not a small cow.
inafika ile imekaribia kwanza kukamua inakufa.
When you're almost starting milking,
Hata kufa moyo tena na nyuma ingine tena inakuja tena inafanyika hivyo hivyo.
she doesn't despair, she buys another one. The same thing happens.
Naye mwingine si hata ng'ombe kukufa,
Another person is not a cow.
akiwa hana pesa ama simu, atembea hata saa 8 ya usiku hataona wakora.
If they don't have money, even if they walk in the midst of the night,
Lakini ile siku ametembea na simu na pesa, hata kama ni saa 2, wakora wanatokea huko na wanamnyang'anya kila kitu.
and when they have money, even if it's at thugs are after him.
Kuna karoho, kuna karoho.
There is a spirit. There is a spirit.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Hapo ukitafuta utapata mtu akwambia hajawahi ibiwa simu,
You find in this ministry, you find someone telling you has never been robbed.
simu yake haijawahi haribika.
His phone has never been broken.
Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Utamuuliza atakwambia mimi simu yangu natumianga tu mpaka nagawa,
When you ask them, they tell you, I use my phone if maybe I give someone or in the house.
ama siko kwa nyumba tunawachaka. Na mwingine atakwambia mimi simu yangu kufia kwa maji tu,
And someone will say, mine just get into the water.
hata nichunge namna gani nachukua tu imeingia kwa maji,
Even if I take care of it, I don't know what happens.
labda ni mtoto ameweka kwa maji, labda ni mimi mwenyewe ninafua ninasahau natumia kwa muda.
Maybe a kid has put in the water. Or myself, maybe when I'm doing washing.
Kuna karoho, kuna karoho.
There's a spirit. There's a spirit.
Na Mungu asifiwe sana, na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God. Praise the name of the living God.
Yule atasababisha kale karoho kaondoke kwa boma yenu, yule atasababisha kale karoho kaondoke kwa maisha yenu ni wewe unayenisikiliza, ni wewe unayesikiliza.
What will make that spirit to come out of your homestead? What will make you that spirit to come out of your life? It's you listening to me. It's you listening to me.
Ubadilishe imani yako, usimame kama Daudi, useme kuanzia leo wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
To change your faith. You stand like David and say, from today, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. And I will stay in the house of the Lord.
Na kama unanipata sema ya.
If you are getting me, say yes.
Shetani akiwa anakula watu,
When Satan is after people, your eyes can't be open.
mtu hawezi funguliwa macho. Vuta hilo, vuta. Angalia mandugu za mtu mmoja, vijana ngapi? 7.
Change your mindset. Look, 7 brothers of one person.
Ameona wa kwanza amekufa,
You have seen the first one have died, the second one, the third one.
wa pili amekufa, tena watatu. Wanne hawezi kuta hilo.
The fourth one, you can't change your mindset.
Abadilisha mawazo, sema hapa sitakwenda.
You change your mindset and say, here I'm going.
Bado anafunika macho na kwenda.
Your eyes are still closed.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Hapo ndio mimi husema mtu avute hilo na atengeneze kama mkutano.
That's why I say you change your mindset and ask for your meeting.
Uangalie useme hii si jambo la kawaida.
And say, this is not a normal thing.
Si jambo la kawaida.
It's not a normal thing.
Si jambo la kawaida.
It's not a normal thing.
Na upige magoti kwa madhabahu.
And you kneel on the altar.
Na utafute watumishi wa Mungu.
And you involve servant of God.
Waambie weka mikono kwangu.
And you say, put hands on me.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Yaani hata kama ni nyumba, ukienda kwa hiyo jamii
Even if you go to that family,
ni vijana watatu ama watano ama 7.
even if there are 3, 4, 5 brothers, they have built a house, but it's not complete.
Watu wamejenga nyumba lakini haijakamilika. Ilifika pale na ikasimama.
It reached a certain level and that was it.
Na wako comfortable kabisa.
And they are comfortable in that position.
Wako sawa kabisa.
They are okay in that position.
Na si ati hawapati pesa.
It's not because they don't get money, because there is that woman
Maana kuna yule mwanamke ameua macho yao hawaoni.
who has killed their vision.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Ama ni wasichana wanaoleka wote, wao ndio wa kwanza kuambia mabwana zao tusipeleke ng'ombe kwetu.
All their ladies who are married, all of them. They are the first one to tell their husband not to go and give dowry.
Wao ndio wa kwanza kuambia mabwana zao tusipeleke kwetu mbuzi.
They are in the front line now to tell their husband not to take dowry.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Maana shetani aliingia kwa hiyo boma.
Because Satan entered into the family.
Shetani muuaji, shetani mharibifu.
The devil is a killer. Devil is a destroyer.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata sasa tukisema unaenda mbali,
Even now when you say you're going far, when you reach outside,
ukifika pale nje kanakuja kanakwambia kwani nani alifanikiwa?
it comes and says, who has succeeded?
Hata wewe dikoni unajikaza tu kwa dikoni.
Even you deacon, you're just struggling to be a deacon.
Hata upasta hautafikia.
You can't even reach the level of a pastor.
Kwani nani alikuwa pastor?
In your place, who was a pastor?
Si kweli ni watu warefu warefu tu.
They are just drunkards.
Na ukweli Si hata watu wengine, mapasta wengine wako ni walevi.
It's true. Even other pastors are drunk and they are preaching.
Na si wanahubiri tu. Basi hata mimi nitaanza kuhubiri.
I'll also go and start preaching.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Sasa ataanza kukunywa.
He will start drinking
Sababu ile roho ya uuaji imekuja na imekamata akili yake.
because the spirit of killing is have captured his mind.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Hata ukaambia huyu mtu sasa, wewe inatakana uombe Mungu akubariki uoleke.
When you tell this person to pray for God to bless him with marriage,
Anakupa mfano, anasema hata kuna wale hawajaoleka.
he will give you an example with people who have not married.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Na wanaishi maisha mazuri.
And they stay in a comfortable life.
Kale karoho kanaingia ndani mwao.
That spirit enters into you
Na kanamuongezea ujanja kabisa.
and it gives you some many things to solve problems.
Nikioleka nitakuwa napimiwa masaa.
When I get married, I will be tight.
Hiyo sitaweza.
I can't manage that.
Umechelewa na wapi?
Where were you?
Na hii masaa ya kuingia hapa.
This is the time to get here.
Sasa afadhali nikae tu hivyo.
Afadhali nikae hivyo.
Nikiwa nimekaa hivyo, hakuna mtu ataniuliza maswali.
When I say like that, no one will ask you this question.
Unapata hata kama mtoto ka miaka 23
You will get a someone who is 23 years old.
ati kamechoka, kanaona kataoleka.
They say they can't get married.
Si mapepo hiyo.
Those are spirits.
Hiyo ni mapepo.
Those are spirits.
Hiyo ni mapepo.
Those are spirits.
Hata mtu hajafika umri ya kuoleka, unasikia anasema sitaoleka.
When someone even is not the age of getting married, they are saying, I can't get married.
Mapepo.
Spirits.
Na unasikia mtu hajafika, ndiye amefika umri ya kuoa, na anasema sitaoa.
And you get someone who is at the age of getting married. They say, I can't marry.
Haleluya!
Hallelujah.
Atafunguliwa macho kwa kuchelewa.
They will be open eyes too late.
Na ndio maana leo hii natafuta mtu atakayeamini boma yao ifunguliwe, atakayeamini kale karoho kaondoke, atakayeamini ile mapepo yaondoke.
That's why today I'm seeking someone who will believe for their home to be open. Who believe that spirit to come. That spirit to come out.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Dunia leo inahitaji maombi.
In today's world, we need prayers.
Hata kama umebarikiwa uko na pesa, inahitaji maombi na uweke Mungu mbele.
Even if you have money, you need prayer. And you put God first.
Yule mtu atakayeweka Mungu mbele,
That person who put God first,
wema na fadhili zitamfuata siku zote za maisha yake.
goodness and mercy shall follow him all the days of their life.
Na mtu aseme amen.
Someone to say amen.
Kitambo
In the past,
wanawake sana ndio walikuwa wanajiua,
women were in the front line to kill themselves.
lakini siku hizi wale wanaongoza kujiua ni wanaume.
Nowadays, those who in front line are men.
Hata saa hii watu wakashuka, Mungu akafungua roho zao tu.
Even today, when you open
Wale wako hapa, wale wanaume wako hapa, wakafungua roho zao tu
those men here, if they open their hearts
na wasema ukweli, ukweli wa Mungu.
and they say the truth,
Na pia wanawake wale wakapofungua roho zao
and the women here to open their
na wafungue roho zao kwa ukweli ukweli,
and the truth and only the truth,
utapata namba ya wanaume wale wanataka kujua iko juu sana,
you find the number of men is on the higher side, and men are the ones that are not.
na wanaume ndio wachache. Lakini utapata pasenti kubwa wanaume wanaona kukufa,
Many of men are seen to die
maana ile roho ya yule mtu mwanamke inataka ifanye kazi, huyu mwanamke akufe, mwanaume akufe, yule mama abakie mjane na aende tena aoleke tena aende auwe kwingine.
because of the spirit of a woman. It wants to do their work for this man to be for this woman to be a widow, for her to get married again.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini tumekuja na jina la Yesu, tumekuja na jina la Yesu.
But you come in the name of Jesus. We come in the name of Jesus.
Jina la Yesu lina nguvu.
The name of Jesus now.
Roho ya kujiua itaondoka, itaondoka, itaondoka.
Spirit of killing. Get out. Out.
Pasenti kubwa wale nimekutana nao
Percentage of many have met men
wanaume hapa na kule nje,
here and outside.
unamuuliza kwa nini unataka kujiua?
You ask them, why do you want to kill yourself?
Nilipata message kwa simu ya mke wangu,
I got a message in my wife's phone.
anachati na mwanaume mwingine.
She was chatting with another woman.
Sasa nikaona ameniweka kwa kiwango gani?
And I wondered, where am I?
Sasa afadhali nikufe tu awe
It's better I die for her to live.
ni shetani ameshuka.
It's Satan who has come.
Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Angalia vile ulianza nyumba na hujamaliza.
Look the way he started the house and you haven't completed.
Angalia vile ulinunua hata matiro ukaweka pale.
Look even The way you purchase material you kept there.
Angalia vile unafunguanga biashara na mdomo.
Look the way you open your business with mouth.
Unafungua mpaka unaona umefungua kabisa.
You have opened with your lips until you see now you have finished.
Unaoleka mpaka unaona umeoleka kabisa.
You have been married and see you are now you have settled.
Lakini unaona ile kitu inakutokanga kichwani.
But you see that thing has come out of you.
Unabakia wewe tu.
You remain just yourself.
Pasenti ya wamama wengi, kuna uwezekano wamekuja ama hawajakuja,
Percentage of women, maybe they are here or not,
wanalia kuishi peke yao sababu ya ile roho ya mtu mwanamke imesimama kuharibu ndoa yake, imesimama kuharibu maisha yake.
they are trying to be a because of the spirit of a woman, it has started to separate to
Hatutaruhusu shetani amalize ndoa yako,
will not allow Satan to
amalize ndoa yako, amalize ndoa yako.
finish your marriage, to destroy your marriage.
Hatutaruhusu shetani amalize kazi yako.
We are not going to allow to finish your job.
Hatutaruhusu shetani amalize ndoa yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We are not going to allow Satan to destroy your marriage. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Naongea na mtu kwa nyumba ya Mungu.
Is there someone in the house of God?
Tunaweza sema unaenda kubarikiwa leo.
We can say you're going to be blessed today.
Mzee Dennis, tunaweza sema unaenda kubarikiwa.
Mzee to say we are going to be blessed.
Unatoka hapo ukiwa na imani unaenda kubarikiwa.
You get out of this place with a lot of faith.
Ukipita tu hiyo signboard,
When you get to that signboard,
maisha,
Maisha, life.
maisha, maisha.
Maisha, life. Life, maisha.
Ati nini mzee? Maisha.
Maisha.
Hata kama wanasema nitabarikiwa, na hii maisha siwezi badilika.
Even if they are saying I'm blessed, with this life I cannot change.
Maana kale kama mwanamke kamekuja.
Because the spirit of a woman is after you.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Wengine ni madeni waliwachiwa.
Others are in debt.
Baba yako alipitia kwa hiyo hali.
Your father passed the same thing.
Mama yako alipitia kwa hiyo hali.
Your mother passed the same.
Leo hii wewe ndio unapitia kwa hiyo hali.
Today it's you.
Utafunguliwa.
You are going to be set.
Utafunguliwa.
You will be set free.
Na wewe si wa kwanza.
And you are not the first one.
Wewe si wa kwanza.
You are not the first one.
Kulikuwa na mwanamke mmoja
There was a woman
akakimbia kwa mchungaji.
who went to a servant of God and said, servant of God, you know well my husband died,
Akasema, mtumishi wa Mungu, wewe unajua vyema mume wangu alikufa na alikuwa miongoni mwa wana wa manabii,
and he was among the prophets.
na alipokufa alikuwa na deni, na wale wenye deni wamekuja
And when he died, he was in debt. And the debtors have come.
nao wanaona tu wachukue hao watoto wangu waende wafanye kazi
And they are after my children to make them slaves for me to pay the debt.
kwa kulipa deni. Na ndio kile kinakula watu siku hizi.
And that was eating people today.
Hakujapatikana na mtu ila atakimbia kwa mtumishi wa Mungu.
We haven't found someone who go to servant of God and tell the servant of God, this is not my life.
Ambia mtumishi wa Mungu, hii maisha sio yangu. Hii maugonjwa ya mgongo, hii ugonjwa ya mgongo ilikuwa ya shosho yangu, iliandama mama yangu, na leo hii pia mimi ninaisikia.
This sickness of backache, it was for my grandmother. It came to my mother. Today is after me.
Na mtumishi wa Mungu akuulize una nini?
And servant of God, what do you have?
Na wewe useme sina chochote.
Servant of God, you say, I don't have anything.
Na kwambia naomba vyombo
And ask you go and borrow.
na tule tumafuta kidogo utonato, na afanye muujiza kwa maisha yako.
And the little oil you have, I'm going to do a miracle in your life.
Na ndio ninasema leo muujiza ufanyike kwa maisha ya mtu.
And that's what I am saying. Today, a miracle will happen.
Siku ya leo muujiza utokee.
Today, a miracle will happen.
Pasipo na njia, njia ipatikane.
There is no way God is created way.
Oh, hujanielewa.
You haven't gotten me. You haven't gotten me.
Haujanielewa. Mwenye kusababisha muujiza utokee
For you to make a miracle to happen, it's you yourself.
ni wewe mwenyewe. Sukuma mtu mwambie ni wewe.
Touch your neighbor, tell them yourself.
Sukuma mtu mwambie ni wewe.
Tell your neighbor yourself.
Haujaelewa.
You haven't gotten me.
Yule mama alienda kwa nabii.
That woman went to a servant of God and told the prophet, you know well, my husband died.
Akaambia nabii, unajua vizuri mume wangu alikufa na alikuwa miongoni mwa wana wa manabii.
And he was among the prophets, and he was in debt.
Basi alikuwa amechukua loni na wale wamekuja kudai, wanataka kuchukua watoto wangu.
And the debtors have come, and they want to take my key.
Haleluya!
Hallelujah.
Nani alijitokeza? Si nabii alitembea,
It's not the prophet who went, it was the woman who went.
ni mama alitembea. Ni wewe utembee kwa mtumishi wa Mungu.
It is you to go to the servant.
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Na sio huyo tu, na sio huyo tu, na sio huyo tu.
It's not that one alone. It's not that one alone. It's not that one alone.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wakaenda kwa nabii, wakaambia nabii, vile unavyoona mahali hapa ni mahali pazuri sana na panafaa.
Some people went to and they told the prophet, the way you see this place, it's a good place.
Hii town unaona ni mzuri sana, Hii ndoa ni mzuri sana.
This town A good town. This is a good marriage.
Hii jamii ni mzuri sana.
This is a good family.
Hii nyumba ni mzuri sana.
This is a good house.
Lakini tatizo,
Problem, there is death.
kuna kifo na kuna umasikini na kuna maugonjwa na kuna uharibifu wa mimba.
And we have poverty and diseases and the destruction of womb.
Wao wenyewe wametembea wakaenda wapi?
Themselves have walked to the servant of God.
Wametembea wakaenda wapi? Kwa nabii. Naye nabii akawaambia kwenda mlete chumvi na chombo kipya.
And the prophet told them, go and bring salt and a new bowl.
Walipoenda kuleta, nabii akaichukua.
When they went to bring, prophet took it.
Nabii akaichukua.
Prophet took it.
Akatoka.
He went
Akaenda mpaka sehemu ya chemichemi.
to where there was some floods.
Alipoenda kwa chemichemi, akamwaga chumvi pale.
When he went to some floods, he poured the salt there.
Akasema kwa neno la Mungu, nimeponya mji huu,
And he said, in the name of God, I've healed this place.
hakutatokea mawazo wala uharibifu wa mimba.
It shall not happen again.
Na ikafanyika hivyo sawasawa na neno la nabii.
And it happened. Just as the word of God, of the servant of God.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Leo hii wewe unataka upone, lakini ndiko ni upone.
Today you want to be healed. For you, deacon, to be healed,
Lakini lazima turudi mahali matatizo ilianza.
we have to start where the problem started.
Dikoni hana amani na Elizabeth.
Deacon, you don't have peace with it.
Napenda kutumia dikoni kwa sababu ako karibu na mimi, na kwa sababu ni mtumishi wa Mungu atanielewa.
I like using an example because he's a servant of God, he will get it.
Sasa dikoni kwake hakuna amani,
In Deacon's place, there is no peace.
ameenda kwa nyumba ya bishop.
He has gone to Bishop's house.
Nataka ulete amani kwangu.
I want to bring peace in my place.
Bishop hata leo nasema sasa, ninaomba kuanzia leo amani ipatikane.
Bishop will not go and pray from today we have peace.
Lazima atauliza mlianzia wapi?
He will have to ask, where did you start?
Na Mungu asifiwe sana.
Praise the name of the living God.
Kukosana kwenu kulitokea wapi?
Your differences, where did it come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Elizabeth amekuchukia ndio. Elizabeth amekudharau ndio.
You have differences with everybody, yes.
Ilikuwaje akaanza kukuchukia?
How come it started? He started.
Oh. Ile siku niliiba pesa yake.
Well, that time my story is mine.
Unajua siku hizi wazee huibia wamama sana. Lakini hawako hapa leo. Wamama si ukweli wazee wanaibia wamama. Oh, ni wazee. Ni wazee ni wamama. Mama ni wagani wanaongoza?
I said,
Unajua mimi nakutana na hao watu wote. Mimi nakutana na hao watu wako 50-50. Yeah? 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 Hapana. Unajua nikwambie, mzana patianga mama tu pesa na mama naye anajua kufinya budget alafu anarusha kwa home bank na maono yake. Sasa mzana sema leo sina fare. Mama fulani unaka kitu anasema kumekauka hata sasa tunalia fare na utatuachia nini? Na kumbe mzee aliona kale kao. Sasa mzana chotaka anaenda na katupa kwa jiko. Lakini hawajakuja leo. Na Mungu asifiwe sana.
amen.
Sasa mpaka turudi mahali walikosania.
We have to go to where the differences started from.
Ndipo ni akubali aseme yenyewe niliomba Elizabeth pesa
For Deacon to accept and say, it's true, I borrowed her money.
na akasema hana, na mimi nilikuwa nimeiona,
And she said, it doesn't have, and I seen it.
basi niliichukua.
And I took it.
Alijitambulisha na sikutaka kukubali. Chuki ikaanzia hapo.
That's where the difference started.
Bishop ataleta amani kwa hiyo nyumba.
Bishop will bring peace in that house.
Lakini akitaka tu atumie mamlaka kwa kusema mpendane vile mlikuwa mnapendana,
If Bishop wants to use his authority and say you love each other, there is.
watapendana akiwa amekaa. Macho yako. Nimetakasa hewa ya mahali hapa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Hewa imetakasika. Kule nyuma nataka uifurute mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuna mambo itakuwa imeanza kutendeka. Tukifika mara ya saba, kuna madhabahu itavunjika. Na tukifika mara ya saba, kuna kitu kinaenda kutendeka. Hapo unasikia roho inagonga gonga, Kuna operation inafanyika kwako. Unasikia ni kama unaenda kwa anga ingine. Kuna kitu kinafanyika kwako, acha uoga. Kaa tayari uinuliwe. Kuna kitu kinaingia ndani mwako. Kuna kitu kinaingia ndani mwako. Hewa imetakasika. Hewa imetakasika. Hewa imetakasika. Hewa imetakasika. Hewa imetakasika. Oh yes. Kuna watu wanaenda kupokea neema. Vipawa, fedha. Mikono juu. Mara ya kwanza vuta out. Mara ya pili vuta out. Wacha kutembea, simama. Mara ya tatu vuta out. Mara ya nne, mara ya nne vuta. Ndio hiyo inatembea, vuta out. Mara ya tano vuta out. Mara ya sita vuta out. Mara ya saba ndio hiyo, mara ya saba ndio hiyo. Vuta, vuta, vuta out. Touch. Kamata yote, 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 kamata yote pande hii, inavunjika yote. Mtu aseme fire. La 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 la. Moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo, moto ndio huo. Imekamata yote, imekamata yote, imekamata yote. Mshangao wa Bwana umeanza, mshangao wa Bwana umeanza. Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Ay, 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 ay. Mtu aseme fire, sema fire, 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 fire. Chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote, chapa yote. Kule nyuma natuma moto, kule nyuma natuma moto. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa. Kule nyuma kuna mtu anafunguliwa. Pokea, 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 pokea. Laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa.
Jina la Yesu Kristo.
Ikuondoke, iondoke, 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 iondoke yote, iondoke yote, iondoke yote, iondoke yote, iondoke, iondoke yote, iondoke yote, iondoke yote.
Kwa jina la Yesu.
Aha, aha, aha. Hiyo ya vita, chunga mume, chunga mume, chunga mume. Hiyo ya vita, hiyo ya vita. Aya, inua, inua, peleka huko mbele. Walio tayari wanafunguliwa, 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 walio tayari wanafunguliwa. Imani, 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 imani inafanya kazi, imani inafanya kazi, imani inafanya kazi, imani inafanya kazi. Roho ya uuaji, roho ya uuaji, roho ya kujiua, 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 roho ya kujiua.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Umewekwa huru katika jina la Yesu. Kabla sijakuombea, Hapa mbele, hapa mbele tunaachilia moto, tunaachilia moto. Shetani anayeishi ndani mwako hana mamlaka leo hii. Shetani anayetesa maisha yako hana mamlaka leo hii. Shetani anayesababisha unateseka hana mamlaka leo hii. Tunamvunja, tunamvunja, tunamvunja. Na anang'oa, na anang'oa, na anang'oa, na anang'oa, na anang'oa. Nasikia kuna kitu hatujafanya. Nataka uruke juu mara saba. Una uwezo wa kuruka juu mara saba. Kamata tu baraka zako. Ukijisemea 2022 na kamata. Na kamata. Na kamata. Na kamata. Kaa tayari. Inavunjika. Inavunjika yote. Natuma moto. Kule nyuma natuma moto. Natuma moto. Natuma moto. Natuma moto. Kata kata iondoke kwa maisha yako, kwa maisha yako, kwa maisha yako. Lilia maisha yako, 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 lilia maisha yako. Fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, mimi huyo sitaweza. Mwambie tu Bwana, sitaweza. Mwambie tu Bwana, sitaweza. Wacha kusimama, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ila ile madhabahu itavunjika, itavunjika kwa maisha yako, itavunjika kwa maisha yako, itavunjika kwa maisha yako. Kata kata minyororo zote za shetani, kata kata laana zote, kata kata mahangaiko yote, kata kata mahangaiko yote. Ayayayayaya, ya roho ya kujiua, ya roho ya kujiua, ya roho ya kuhangaika, ya roho ya divorce, ya roho ya divorce, ya roho ya divorce, ya roho ya nyoka. Kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote, kata kata yote. Ndoto mbaya zote, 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 ya roho ya divorce, ya roho ya kujiua, ya roho ya kujiua, ya roho ya kujiua, ya roho ya kujiua. Kubali tu funguliwe leo. Kubali tu fungue kinywa chako. Kuna mambo mengi umetaka kutenda hutendi. Kuna sehemu nyingi umetamani kusonga hausongi. Usisahau maneno ya kinywa chako yana nguvu. Usisahau maneno ya kinywa chako yana nguvu. Usisahau maneno ya kinywa chako yana nguvu. Fungua kinywa chako tu, ambie Mungu vile unataka itokee kwako. Fungua kinywa chako tu, ambie Mungu vile nataka itokee kwako. Fungua kinywa chako tu. Kila aina ya madhabahu inayoishi ndani mwako leo hii ninaivunja yote. Leo hii ninaivunja yote. Leo hii ninaivunja yote. Hapo umesimama, lilia moyo wako, lilia moyo wako, lilia moyo wako. Nguvu za Mungu zimeshuka. Lilia moyo wako, unakwenda kufunguliwa, unakwenda kufunguliwa. Shetani mharibifu anaishi kwa maisha yako anakwenda kuondoka, anakwenda kuondoka, anakwenda kuondoka. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie tu Jehova niko hapa, mwambie tu Jehova niko hapa, mwambie Jehova niko hapa, mwambie tu Jehova niko hapa, mwambie Jehova niko hapa, mwambie Jehova niko hapa. Madhabahu inavunjika, madhabahu inavunjika, madhabahu inavunjika. Inua mikono zako juu, inua mikono zako juu, hapo kwa mikono zako kuna nguvu zimeshuka, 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 kuna nguvu zimeshuka. Inabomolewa, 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 inabomolewa. Ay, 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 ay. Kamata yote, kamata yote, kamata yote, kamata yote, kamata yote. Nimetuma Kata kata hiyo miguu ya shetani.
Kwa jina la Yesu.
Kata kata hiyo miguu ya shetani. Kata kata hiyo miguu ya shetani. Kata kata hiyo minyororo ya shetani. Kata kata yote. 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 Katika yote. Kata yote. Kata yote. Kata yote. Kata yote. Kata yote. Kata yote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Naachilia kibali.
Yes.
Naachilia kibali. Naachilia kibali. Naachilia kibali. Waliofungwa wanafunguliwa. Waliofungwa wanafunguliwa. Ayayayaya. Laana zote ng'oa. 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 Nguvu za maugonjwa ng'oa. Laana zote ng'oa.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pale nyuma inua mikono zenu juu. Na naomba usonge mbele step moja. Pale nyuma. Sema amen. Simameni, mmefunguliwa. Simama, umefunguliwa. Shika jirani yako mkono. Mtakatifu wa takatifu, muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu. Wasaidie wapendwa hawa kwa jina la mwanao. Kila mmoja ameenda mbele zako kwa roho na ukweli, na unawajua na unawatambua. Kutana na hitaji la kila mmoja. Tenda jambo jipya katika maisha yao. Ndoto mbaya zote ondoa. Roho ya uharibifu ondoa. Roho ya waliokufa bila kufanikiwa ondoa. Roho ya waliokufa ukiwa katika magonjwa ondoa. Roho ya waliokufa ukiwa katika mahangaiko ondoa. Roho ya divorce ondoa. Roho ya divorce ng'oa. Vifo vya mapema ng'oa. Vifo vya mapema ng'oa. Roho ya umasikini ng'oa. Naomba amani, baraka katika maisha yao. Kumbuka wazazi wao na watoto wao, ndugu zao na dada zao, marafiki na majirani, wasaidie, uwatetee. Hata waliotarajia kufika hawajafika, tunawaombea. Walio safarini mikononi mwako, wasaidie, waweke uhuru. Sifa utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen.